Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli kila siku, kwa sababu imekuwa vikihusu macelebrity wakubwa sana au masuperstar wakubwa sana katika career tofauti tofauti, lakini impact yao bwana imezidi kuonekana vizuri sana na wengi wakiwachukulia kama ni role model kwao, lakini pia wakiendelea kuangalia kama ni kioo kila siku. So kuna big issue ambayo inahusiana na familia ya moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye huyu bwana amekuwa ni gumzo sana katika engo ya music na tumeona mafanikio yake makubwa kila siku, kwa sababu tumekuwa tukiona impact ya music anayoproduce imezidi kukubalika duniani kote, na kumbuka kwamba moja kati ya project kubwa ambayo ilikuwa inamuumiza kichwa basi ni namna gani ya kuweza kuliattack soko la nje ili kutengeneza njia ambayo itaweza kutufungulia, naweza nikasema kufika katika lile soko la nje, na hii bwana ilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini right now tumeweza kuona kwamba njia imeweza kupatikana kwa sababu ya yeye mwenyewe pia juhudi zake zile kuweza kuziweka na vitu kama hizo, na hii imeweza kuonekana dhahiri shahiri hata kwa nchi ambayo imeonekana kwamba imepiga step katika engo ya kuliattack soko la nje, nikizungumzia Nigeria, kuweza kudeclare kwamba kweli bwana mziki wa Diamond Platnumz unazidi kwenda viral sana. Hii ni baada tu ya blog moja ambayo inaitwa Insta Blog Niger kuweza kuposti ngoma ya Komasava na kuweza kudai kwamba Komasava bwana is a dancing flu au so bana spread all over the Africa, kimaanisha kwamba ngoma ya Komasava ambayo amefanya Diamond Platnumz featuring Jason Derulo imekuwa ni ngoma ambayo ni kubwa sana na inazidi kwenda viral sana Afrika, lakini pia na duniani kote. Na hii ni baada tu ya kuweza kuonekana mchezaji kama Paul Pogba ameweza kuicheza ngoma hii kipande cha Dubai, ambapo ilikuwepo season fulani hivi Diamond Platnumz akiwepo kule akiwa anaendelea kushughulikia pia project ya Komasava kushoot video kipande cha Dubai, lakini pia mtu kama Chris Brown kuweza kuicheza ngoma hii. Vyote hivyo viliweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba ngoma imekuwa ni kubwa kiasi gani, lakini pia vimeendelea kuboost ngoma hii kwenda kuangaliwa na idadi kubwa ya watu. So hivyo ngoma inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So impact hii bwana imezidi kuonekana kwamba mziki wake unazidi kukua sana, lakini nje hapo pia producer ameweza kuproduce ngoma hii bwana Komasava. S2kizzy ameweza kutease out pia siku ya jana katika kipande cha Insta story kwa kuweza kudeclare kwamba ngoma ambazo ziko stock bwana hizi za Diamond Platnumz basi ni global pandemic, yani ngoma ambazo zitakuwa ni hit balaa sana haswa huko kwenye nchi za wenzetu kwa namna moja nyingine. So hiyo kitu inazidi kuonesha dhahiri shahiri ni kwa jinsi gani ambavyo mziki wa Diamond Platnumz unazidi kwenda viral sana na mambo yanazidi kuwa mengi kwa kiasi kikubwa sana. So hii bwana inazidi kumvutia sana, naweza nikasema mzazi mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Zari Boss Lady, kuweza kujikuta kwamba ni kama vile alipotezaga nafasi way back ambako alikuwepo kwenye mahusiano naye Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi cha way back alishaikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na kufanikiwa kuweza kuwapata watoto wawili ambao mimi napenda kuwaita ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz. That's why nimekuwa nikiita Zari Boss Lady ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, na hawa watoto bwana si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So kutokana na kwamba right now Zari Boss Lady yuko kwenye kipengele kizito sana cha kwamba ameweza kumpoteza mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib baada ya kuweza kugombana kwa kiasi kikubwa sana, na hii sio mara moja, tumeweza kuona ugomvi wao umezidi kuwa ni wa kutokea mikasa na mikasa, na reason kubwa inakuwa inaonekana ni Diamond Platnumz, kwa sababu pindi ambapo Diamond Platnumz tu anadondoka kipande cha South Africa basi waga damu hazivi, naweza nikasema kati ya Diamond Platnumz na Shakib, na kuweza kujikuta kwamba ugomvi lazima uweze ku rise up na lazima pia waweze kugombana sana kati ya watu wawili, lakini but at the end of the day uweze kukuta wanakutana tena na kuweza kurudiana, so chochote kinaweza happen, lakini kwa hichi ambacho kimeweza kutokea pale South Africa ndicho ambacho kimezua gumzo sana kwa upande wa huyu mwanadada au mzazi mwenza hapa, si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, kwa hichi ambacho amekifanya kwa watoto wake hawa, kwa kuweka wazi moja kati ya siri nzito ambao watu wengi pia imeweza kuwapiga bumbuazi na kuweza kuwashangaza kwa kiasi kikubwa sana. Hata Diamond Platnumz hakuweza kutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So pale South bwana kumekuwa ni gumzo kweli kweli. Kumbuka kwamba ni season ambayo ni ngumu sana kwa upande wa Zari the Boss Lady kwa sababu ameweza kumlost hapo mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Shakib, japokuwa hii ni kutokana pia na influence kubwa ambayo aliweza kuideclare pia.
Hata meneja wake wa Zari the Boss Lady kwa kuweza kumshutumu Shakibu kwamba amekuwa akipoteza chance kubwa sana za kuwepo na mtu kama Zari the Boss Lady, kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu ambao ipo nje ikihitaji pia hata picha tu na Zari the Boss Lady, ambayo hii itaenda kukuza brand yao na kuweza kujikuta kwamba wanakuwa wanaonekana na watu fulani katika namna fulani ambayo ni ya level ya classic. Ila kwake yeye amekuwa na opportunity hiyo, lakini ameshindwa kuweza kuitumia. So nyakati huwa zina change, na mpaka sasa hivi tumekuja kuona kwamba Zari the Boss Lady ameamua ku move on katika njia yake, lakini pia Shakibu ameamua ku move on katika njia yake. So ugomvi umekuwa ni stiff sana hapa katikati, lakini kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady imeweza kustajabisha kwa kiasi kikubwa sana kwa kuanza kutafuta namna kutaka kuweza kurudi kwa Diamond Platnumz, na hii ndio ambayo imekuwa ni gumzo sana, kwa sababu hii technique ambayo ameweza kuitumia ni kama vile imeweza kumshtusha pia Diamond Platnumz na kuweza kujikuta kwamba kama vile amepata doubt hivi kwamba ni nini hichi ambacho kinaendelea hapa katikati, mbona kama vile haelewi, kwa sababu imekuwa ni surprise kubwa sana. Kumbuka kwamba hii issue ni kama vile ishaimtokeaga kipindi cha way back ambacho alikuwa na mahusiano na mtu kama Hamisa Mobetto, baada ya Hamisa Mobetto tu kuweza kupata mtoto, na mwisho wa siku ile mtoto bwana ambaye yeye anamuita Nasibu Abdul, of course baada ya Diamond Platnumz kuweza kumkataa, kuweza kuona kwamba sio kama damu yake na vitu kama hizo, ikawa ni gumzo nyingi sana. Ndio kitu ambacho of course inaonekana Zari the Boss Lady kama anataka kupita kwenye njia hizo kwa kuweza kuweka wazi kwamba huyu sio mtoto wa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course Diamond Platnumz kasha invest a lot, pesa nyingi sana, nguvu kubwa sana pale, lakini pia kuweza kuhakikisha michongo yote inakuwa inaenda sawa. Lakini hizi bwana, imekuja kugundulika bwana, ni baada tu ya zile stress nyingi ambazo yuko nazo, basi kidogo alikuwa ameweza kupata vitu vikali, na hivi vitu vikali ndivyo ambavyo vimeweza kumfanya kujikuta amezungumza maneno kama hayo ambayo watu wengi wameweza kuyatafsiri katika namna ambayo inakuwa sio, na hii kudeclare kwamba bado anampenda sana baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na hiyo inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo of course ni kama vile alijigonga maneno kwa kuweza kudeclare maneno kama hayo baada ya kuweza kusema kwamba mtoto Tiffah sio mtoto Diamond Platnumz. So hii ikawa ni gumzo kubwa sana na kuweza kuleta attention ambayo ni ya kitofauti sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia couple hii kwa kiasi cha muda mrefu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.